Hivi umewahi kufikiri kuwa kusoma vitabu kunaweza kuwa sehemu ya wewe kutengeneza fedha? Hivi kwa mfano, kama wewe kipaji chako ni kusoma vitabu, unaweza kukitumia kivipi kuhakikisha kwamba kipaji hiki kinakuingizia fedha? Siku ya leo ninaenda kushirikisha mbinu tano au njia tano ambazo unaweza kutumia kuhakikisha kwamba unanufaika na usomaji wa vitabu. Hiki ni kitu cha kipekee sana hasa kwenye zama hizi za mtandao wa intaneti pamoja na uwepo wa mitandao ya kijamii, vitu ambavyo vinakurahisishia wewe kuwashirikisha watu maarifa na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi ambao wanaweza kukulipa. Kwa hiyo naomba ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni njia zipi unazoweza kuzitumia kuhakikisha kwamba zinakuingizia kipato wewe kama wewe, hasa kama wewe ni mpenzi mzuri wa kusoma vitabu. Kabla sijaendelea, ni upende kukumbusha kwamba usubscribe, lakini pia ubonyeze kengele, kitufe cha kengele, ili pale tutakapokuwa tukiweka masomo mapya uwe miongoni kabisa mwa watu wa kwanza kupata masomo haya. Sasa tuanze na njia ya kwanza ambayo ni kusoma na kuwashirikisha wengine. Hili linaweza likakushangaza kidogo. Unaweza kujiuliza, hivi nikisoma vitabu na kuwashirikisha watu wengine kile ambacho ninasoma, sasa nitalipwaje? Ninachopenda kuambia ni kwamba tulia kwanza, kaa mkao wa kula ili uweze kusikiliza vizuri yale nitakayoeleza, kwa sababu kila kitu ambacho naenda kuelekeza kuanzia hatua hii ya kwanza, njia hii ya kwanza mpaka njia ya tano, kitakuwa kikijengwa kwenye msingi wa kile kilichotangulia, lakini pia kitakuwa kinajenga msingi wa kile kitu kingine kinachokuja. Unachopaswa kujua ni kwanza ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kujua kwamba wewe unastahili kulipwa kama hautakuwa watu wengine, kuwashirikisha watu wengine kwamba una kitu, kuna vitu unasoma, kuna vitu vya tofauti unavijua ambavyo watu wengine hawavijui. Hivyo hatua ya kwanza unayopaswa kufanya ni kuwashirikisha watu wengine kile kitu ambacho wewe unasoma. Unaweza kufanya hivi labda kwa kuanzisha kitu kama YouTube channel ambapo utakuwa unashirikisha watu maarifa ambayo umesoma kwenye vitabu. Au unaweza kuanzisha blog au hata tovuti ambapo unaweza ukawa unashirikisha watu vitu ambavyo umepata kutoka kwenye vitabu. Hii inakuwa ni hatua ya kwanza ya wewe kutengeneza hadhira ambayo inakuja baadaye kulipa huko mbeleni. Njia ya pili ni kuangalia upenyo wa kuandika ulipo na wewe kuandika kitabu cha kwako. Ni wazi kwamba wewe mpaka sasa hivi ni msomaji mzuri wa vitabu, lakini si kila kitabu kimekamilika. Kwa hiyo katika kila kitabu ambacho kimeandikwa kuna upenyo ambao wewe kama mwandishi unaweza ukauona kwamba hiki kitabu kimeandika kitu fulani kimeishia hapa, kitabu kingine kimeandika kitu kingine kikaishia pale. Kwa hiyo unaangalia sasa kwamba bado kuna upenyo ambao unaona waandishi wengine hawajaugusia. Kwa hiyo unaweza ukauandikia huo upenyo ambao unauona na ukatoa kitabu kingine kama msomaji, kwamba ulikuwa msomaji, umesoma vitabu kadha wa kadha, umeona kwamba eneo fulani kuna upenyo ambao unaweza nikaufanyia kazi, ukaandika kitabu, na sasa na wewe umetoa kitabu chako kingine ambacho unaweza ukauza kwa watu na ikawa chanzo cha wewe kuingizia fedha. Njia ya tatu ya wewe kutengeneza vitabu kama ni msomaji wa vitabu ni kutengeneza kundi ambapo utakuwa unachambua vile vitabu unavyosoma. Hili linaweza likawa ni kundi maalum ambapo kila wewe unaposoma vitabu unawashirikisha wengine. Kuna watu ambao wao wanaogopa kusoma vitabu vikubwa, kitabu cha kurasa 400, kitabu cha kurasa 500, kitabu cha kurasa 1000. Lakini wewe unapenda kusoma vitabu, wewe kipaji chako ni kusoma vitabu. Kwa hiyo kusoma kitabu cha kurasa 400, 700, 1000 kwako sio tatizo. Kwa hiyo unaweza kuwasaidia hawa kuchambua hivi vitabu na wakawa wanakulipa kiasi fulani, au Kuna watu wengine ambao lugha ya Kiingereza kwao ni shida, wangependa kusoma kitabu fulani lakini lugha kwao ni shida. Unaweza ukawasaidia hawa watu ukafanya chambuzi na hawa watu wakakulipa. Sijui unanifuatilia vizuri hapo au la. Kuna wale watu ambao wako busy, yuko busy na mambo mengi sana ya kufanya, lakini kukaa chini akasoma kitabu chenye kurasa 400, kitabu chenye kurasa 1000 kwake anaona ni tatizo. Wewe kwako huo uwezo unao kufanya hivyo hata kama uko busy. Kwa hiyo unafanya chambuzi na watu wanakuwa tayari kulipa ili wasome ujumbe mzuri, ujumbe ambao unaweza ukawafanya wao wachukue hatua, lakini ujumbe ambao umesharahisishwa, ushawekwa katika namna ambapo wao watasoma na kuchukua hatua. Hiyo ilikuwa ni njia ya tatu ya kuwezesha wewe kutengeneza fedha kama wewe ni msomaji wa vitabu. Njia ya nne ni kupata vitabu vya kupata links za affiliate na kuuza vitabu kupitia affiliate links. Hii inafanya kazi hasa pale unapokuwa unasoma vitabu vya nakala tete, soft copy. Unaweza ukajiunga na mitandao, mfano wa mitandao kama getvalue au mtandao wa Amazon. Sasa kwa kutumia links ambazo waandishi wanaweka mle vitabu, wewe unanunua labda kitabu umesoma, kitabu umekipenda, ungependa watu wengine wakinunua wakisome, unajiunga kwenye getvalue, unatengeneza affiliate link. Ukishatengeneza ile link, sasa unakuwa unawashirikisha watu kwamba nunua kitabu, na mtu akinunua kitabu kupitia ile link, na wewe unapata kamisheni yako pembeni. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni njia nyingine wewe kutengeneza fedha kwa kupitia vitabu. Unaweza ukajikuta kwamba hata ile fedha unayokuwa unaitumia kununua vitabu, watu wengine wanakusaidia kununulia vitabu kiufupi. Yaani wewe ukishasoma vitabu unawashirikisha watu wengine kwamba atakayependa kununua kitabu atumie hii link anunue kitabu. Kwa jinsi hiyo unajikuta kwamba umepata fedha ambayo inakusaidia tena kununua vitabu vingine au kufanya hata mambo mengine makubwa zaidi, ukiachana na vitabu, ukiachana na kufanya hivi vitu vingine ambavyo mpaka sasa hivi nimekueleza, ukajikuta kwamba hata unaweza kuelekea katika kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo hiyo ni njia ya nne ambayo unaweza ukaitumia katika kuhakikisha kwamba unalipwa kwa kusoma vitabu. Njia ya tano ni kuanzisha duka la vitabu. Kwa kuwa wewe ni msomaji wa vitabu na umeshaanza kuchambua vitabu unavyosoma, unaweza pia kuanzisha duka la kuuza vitabu. Na sio kwamba lazima uwe umepanga ofisi kubwa. Hapa kinachohitajika ni wewe kuongea na wale waandishi ambao wamesoma vitabu vyao, na hapa unaongea nao ili wakupe hivyo vitabu kwa bei ya punguzo. Alafu wewe ukishapata hicho kitabu unakiuza kwa bei ambayo mwandishi anauza. Kwa mfano, mwandishi anauza kitabu chake 10,000, unamwambia akuuzie kitabu hicho kwa 7,000. Alafu wewe ukipata unauza kwa 10,000. Kwa hiyo na wewe unakuwa unapata kiasi fulani kutokea pale. Au unaweza ukaongea na mwandishi kuwa utakuwa unamtafutia wateja, alafu hao wateja unawaelekeza kwake, na kila wateja watakapokuwa wakinunua kitabu kwake, basi anakukatia kiasi kadhaa kulingana na makubaliano yenu. Na hiyo ni njia nyingine ya wewe kutengeneza fedha kama wewe ni msomaji wa vitabu. Kwa hiyo rafiki yangu, hizo ndizo njia tano za wewe kutengeneza fedha kama wewe ni msomaji wa vitabu. Kama umependa video hii, hakikisha una like, una comment na usahau kusubscribe.